Mkono lile alilosema Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Ramadhani kuhusu utawala wa sheria. Juhudi zote zinazofanyika kwenye uchumi na kwenye sehemu zingine ni lazima ziwe ndani ya utawala wa sheria. Nafikiri tukubaliane kabisa hilo. Na utawala wa sheria lazima uambatane na haki. Bila haiwezekani utawala wa sheria. Unaweza kuwa na sheria lakini ikawa sheria mbovu. Kwa hiyo sheria zetu bills tunazozipeleka bungeni lazima zitazamwe sana. Je, hii bill hii ikiwa sheria, utekelezaji wake unaweza kunyang'anya haki ya mtu? Mimi wakati mwingine ninaposikiliza TV, ninaposikiliza baadhi ya viongozi amri wanazotoa hasa ma DC, najiuliza wakati mwingine kwamba sheria iko wapi?
Amani ni tunda la haki. Kama kutakuwa na haki, hakuna matatizo na amani. Amani itakuwepo tu. Lakini kama haki ikitetereka kidogo, hapo tutakuwa na wasiwasi wa amani. Waingereza, Mheshimiwa Rais, wana usemi wao, take care of the pennies, the pounds will take care of themselves. Haya magobole gobole ya mashilingi na manini, hayo ndio yatunze. Ukishatunza hayo, mapauni yatajiangalia wenyewe. Na hivyo hivyo, tukiangalia haki, basi amani yenyewe itajiangalia. Sasa hivi na ninazungumza hii habari ya haki, Mheshimiwa Rais, katika ngazi zote, kuanzia kwako Mheshimiwa Rais, utekeleze haki, kuja kwa mawaziri, kuja kwa ma regional commissioner, kuja kwa ma DC na kila ngazi, tutekeleze haki.
Nimekaa katika awamu zote hii ya tano, na kabla ya kwanza nilifanya kazi na wakoloni, labda aliyenitangulia ni Mzee Mwinyi.